Waziri wa Nishati na Madini Dr. Medard Kalemani amewataka wakandarasi wanaotekeleza mradi wa umeme wa TEDAP kwa jiji la Dar es Salaam kumaliza mradi huo mwishoni mwa mwezi Septemba kama ilivyopangwa. Dr. Kalemani ametoa agizo hilo wakati wa ziara ya kushtukiza katika vituo vitano vya kupooza umeme pamoja na njia kuu ya kusafirisha umeme wa msongo wa 132 kilovolts ulioanza kujengwa mwaka 2013. Tujiunge na Swaumu Mavura kwa ripoti zaidi.
Na Madini Dr. Medard Kalemani akiwa katika ziara ya kushtukiza katika vituo vitano vya kupooza umeme pamoja na njia kuu ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolt 132 utakaowezesha jiji la Dar es Salaam kuwa na umeme wa kutosha na uhakika ili kukidhi mahitaji ya jiji hilo, akiambatana na baadhi ya watendaji wa Wizara ya Nishati na Madini na Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Katika ziara hiyo, pamoja na mambo mengine, Dr. Kalemani aliwataka wakandarasi wanaotekeleza mradi huo kukamilisha mradi huo mwezi Septemba, huku akiwasimamisha kazi mameneja wawili.
Mimi nimesema hizi kazi zote meneja, wala tusibishane. Mwisho Septemba, kama hakuna umeme ni mimi na mtu mwingine. Septemba mwisho umeme unawaka, wala ni yote nzima hii. Hatuwezi kufanya kazi kwa mazoea. Na wewe engineer, simamia hawa watu. Mimi nitakuja wiki ijayo, kama sitakukuta hapa ndugu yangu hatutaelewana.
Kisha akatoa wito kwa wafanyakazi wa TANESCO juu ya mikataba ya miradi ya umeme.
Wafanyakazi wa TANESCO popote nchi nzima walipo watoke maofisini. Sasa hivi wanatoka maofisini wanahudumia wateja. Maana tunaposema mteja ni mfalme, ni mfalme kweli. Lazima wao wafuate wateja. Nilichogundua wataalamu wetu wanakaa ofisini hawaendi kazini. Kwa hiyo kuanzia leo, na huwa ninatangaza, lakini hii sasa ni tangazo maalum. Kuanzia leo mfanyakazi yote wa TANESCO atakwenda kuhudumia wateja kokote waliko, sio kukaa maofisini.
Vituo vitakavyotumika kupooza umeme wa mradi wa TEDAP ili kupata umeme wa kutosha na wa uhakika kwa jiji la Dar es Salaam ni pamoja na Kurasini, Mbagala, Gongo la Mboto, Kipawa na Ubungo. Swaumu Mavura, TBC, Dar es Salaam.